Karibuni kwenye kipindi cha Bright Kid. Leo tutaenda kuulizana maswali, pia wanafunzi wenzangu wataenda kunipa mimi majibu. Karibuni sana. Mambo.
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Charity Msangi.
Sawa. Naomba nikuulize maswali machache.
Sawa.
Naomba nitajie vifaa vinavyokaa kwenye sanduku la kutoa huduma ya kwanza.
Mikasi, bandeji, spiriti na razor blade.
Razor blade kwa lugha ya Kiingereza inaitwaje?
Kiwembe.
Asante. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Noreen Athman Halfan.
Naomba nikuulize maswali machache. Jukumu la kulinda, jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa ni jukumu la nani?
Jukumu la wananchi wote.
Asante. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua Alois Lukumai.
Naomba nikuulize maswali machache.
Sawa.
Naomba nitajie vitu vinavyotumika kusafishia kinywa cha mwanadamu.
Natumia maji masafi, mswaki na dawa ya meno. Asante.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabrina Shahame.
Naomba nikuulize maswali machache.
Sawa.
Kazi ya kengele shuleni ni ipi?
Kutujulisha kuwa kama kuna dharura yoyote, na chengine ile kengele itakavolia inatujulisha kuwa tuende sehemu tofauti tofauti.
Mwingine mwenye jibu tofauti au anataka kuongezea? Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Wilson William Kimari.
Ongezea ulichokuwa unataka kuongezea kwenye ipi ni kazi ya kengele shuleni.
Kengele kama ikipigwa saa nyingine inawakilisha kama kengele ya kwenye paredi au kengele kwenye ya dharura.
Asante. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Innocentia Sempambo.
Ipi ni kazi ya kengele shuleni?
Kengele inatumika shuleni kama inapigwa kengele wakati kuna shida, labda kuna dharura au ni paredi.
Mpigeni makofi. Kazi ya scout ni kufanya nini?
Scout sisi ni mashujaa, tunajifunza kuhusu plastiki na kuhusu plastiki. Plastiki ni pasi ukiweza kuitupa utaweza kupata madhara makubwa, au pale utapoichoma utaweza kupata madhara, kwa sababu ukichoma plastiki utaweza kupata kansa. Na pia ili ukitaka plastiki ioze iweke miaka 1000.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Innocentia Sempambo.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Ismaili Musa Hassan.
Sawa. Naomba nikuulize maswali machache. Naomba unitajie vifaa tunavyoweza kutumia wakati tunasafisha miili yetu.
Sabuni, maji na brush.
Sawa, asante. Hamjambo. Naenda kuuliza swali. Ni mwanamke gani Tanzania ambaye ameshika nafasi ya juu ya uongozi? Humaira.
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan ni nani?
Ni rais wa Tanzania.
Wa awamu ya ngapi?
Ya 6.
Ni njia gani tunazoweza kutumia ili kutoa msaada kwa wahitaji? Moja.
Kwenye televisheni.
Mwingine.
Kutoa msaada kwa hela, mahitaji maalum.
Mwingine.
Kutoa msaada kwa kuwabeba.
Mwingine?
Kutoa msaada kwa wabeba vilema.
Sawa. TET.
Soma Kwanza TV.
TET.
Soma Kwanza TV.
Ni njia gani zinazoweza kutumika kwa haraka ili zinazoweza kutumika kwa haraka kutoa taarifa kuhusu watu wenye mahitaji? Kwa mfano, mafuriko yametokea. Watu waliokumbwa na mafuriko wanapitia changamoto nyingi ikiwemo watakuwa na njaa kipindi hiko kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Ni njia gani ambazo zinaweza kutumika kwa haraka kufikisha ujumbe Tanzania nzima?
Kwenye television, kwenye redio, kwa wanajamii,
Mitandao ya kijamii.
Mwingine?
Kupitia vyombo vya habari.
Wote waliopata wapigeni makofi.
Karibu kwenye kipindi cha Bright Kids. Kwa jina ninaitwa Nasra Doto Salum katika kipengele cha maswali na majibu. Nipo katika shule ya Mount Sayuni Pre and Primary School nikiwauliza wanafunzi wenzangu maswali. Karibu. Hey, mambo? Unaitwa nani?
Rachel.
Upo darasa ngapi?
La 4.
Nitajie viungo vya mwili unavyoviona.
Macho.
Aha.
Pua.
Kingine?
Mdomo.
Aha.
Vidole. Miguu.
Ndio naviona nayo. Mwingine? Unaitwa nani?
Naitwa Happy Emmanuel Sempama.
Unasoma darasa ngapi?
Darasa la 4.
Ehe, nitajie viungo vya mwili unavyoviona.
Macho.
Ehe.
Pua. Mdomo.
Ehe.
Sikio.
Ehe.
Kifua. Mikono. Miguu. Vidole. Kichwa.
Na uhakika ni hivyo? Ni hivyo?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Ni hivyo kabisa?
Ndio.
Sawa, mpigeni makofi. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jonathan Ernest Merad, nasoma katika shule ya msingi Mount Sayuni.
Unasoma darasa ngapi?
Nasoma darasa la 5.
Nani anafanya uteuzi wa mabalozi ili kuwakilisha Tanzania nchi za nje?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Mwenzio akikataa?
Sijui, watakuwa hawajui.
Heti, ni nani anafanya uteuzi wa mabalozi nchi za nje ili kuwakilisha Tanzania nchi za nje?
Ni kweli kama alivyosema mwenzangu hapa, ni rais mheshimiwa, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aha, kumbe ulikuwa sahihi.
Ndio.
Haya, mpigeni makofi. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Catherine Godfrey Temba.
Darasa ngapi?
Darasa la 6.
Haya. 21 toa 5 ni ngapi?
21 toa 5 ni 15, 16.
Una uhakika? 21 toa 5 ni 16?
17. 17.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kabisa.
Ndio.
21 toa 5 ni ngapi?
21 toa 5 17.
Ni 17. Una uhakika?
Ndio.
Mwenzio kapata? Au wote hamna uhakika? Una uhakika? Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Glory Jafet.
Unasoma darasa ngapi?
La 6.
21 toa 5 ni ngapi?
16.
Ni 16. Na upo sawa na huyu? Huyu kasema ngapi?
17.
Wamesema 10 na ngapi?
16.
Nimuitie mdogo wenu aje kuwasaidia. Awasaidie darasa 6. Nimuitie? Kabisa. Naita awasaidie. Ni kweli ni 16 au? 15. 15. Haya. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Anne Emmanuel Maziku.
Darasa ngapi?
Nipo darasa la 5.
21 toa 5 ni ngapi?
21 toa 5 ni 16.
16.
Ndio.
Na umepatia?
Ndio.
Haya, jipigieni makofi. Tunaendelea na maswali na majibu kwa wanafunzi wa Mount Sayuni Pre and Primary School. Mambo?
Poa.
Upo darasa ngapi?
La 3.
Upo darasa la 3? Kabisa.
Ndio.
Nitajie somo moja ambalo watu wanasoma ili kufaulu science.
Science.
Na uhakika?
Ndio.
Kabisa. Haya, mpigeni makofi. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kabisa.
Ndio.
Unaitwa nani?
Brighton Ramadhani Dilo.
Unasoma darasa ngapi?
La 4.
Una uhakika?
Ndio.
Haya.
Science is a body of Mzima.
Unaitwa nani?
Abishuleo Mali Ali.
Unasoma darasa Aha.
Chemistry and physics.
Aha. Are you sure? Really?
Yes.
Clap hands for him. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Cloud.
Unasoma darasa ngapi?
La 5.
Uko darasa la 5. Haya, hisani ni nini?
Hisani ni
Haujui? Mambo?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Lauvian James.
Unasoma darasa ngapi?
La 5.
Hisani ni nini?
Hisani
Wote mjui? Nani anajua maana hisani? Hisani. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Wilson William Kimari.
Unasoma darasa ngapi?
La 6 blue.
Nini maana hisani?
Ethan.
Sio Ethan, ni hisani.
Kumbuke vizuri lakini sikumbuki vizuri.
Eh? Kumbuke vizuri. Unatarajia jibu?
Ndio.
Unatarajia jibu?
Ndio.
Hisani ni tabia ya kumpenda mtu, ni tabia ya kumpenda mtu na kumtendea mema. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Kairati.
Unasoma darasa ngapi?
La 7.
Nini maana hisani? Hujui? Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Christina.
Unasoma darasa ngapi?
La 7.
Nini maana hisani?
Hisani ni ile mtu anaokupa ambao unaomwahidi kwamba utamrudishia.
Fikiria vizuri tena.
Hisani ni ile au tuseme ni hela mtu anaokupa au anaokusaidia ambao unaweza kumrudishia.
Subiri kusaidiwa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Nurati.
Unasoma darasa ngapi?
La 7.
Nini maana hisani?
Hisani ni kitu ambacho mtu kama anakusaidia.
Na uhakika? Fikiria tena. Haya, pigeni makofi. Nini maana hisani? Hisani ni tabia ya kumpenda mtu na kumtendea mema. Mmeelewa? Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nani ana mamlaka ya kumchagua? Naseme nani ana mamlaka ya kumchagua Chief Justice wa Tanzania?
Ni Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Na uhakika?
Na uhakika kabisa.
Kabisa. Mnavyofundishwa. Pigeni makofi.